Mlemavu Masima Alfred, mkazi wa Mpanda, aonja joto la jiwe baada ya kukataliwa na wanaodaiwa ni wakwe zake kumuoa mwanaye kwa sababu tu yeye ni mlemavu. Kipendacho roho hula nyama mbichi. Mchumba mtarajiwa Grace Cheupele aliamua kutoroka nyumbani kwao na kumfuata kijana aliyempenda. Fuatana na mwanahadubini wetu Hosea Cheyo kwa undani wa kisa hiki.
Vitabu vya kiroho vinasema ukitaka kuona pepo sharti uonje mauti. Mwaka 1999 ni mwaka ambao kijana Masima Alfredi, mkazi wa Kichangani mjini Mpanda, umebaki katika kumbukumbu ya maisha yake.
Tukisafiri, tulipofika pale Kaliua nilipata ajali ya treni. Nilipata ajali ya treni, basi nilisafirishwa kwenda kituo cha Kitete Tabora kwenda kutibiwa. Ilikuwa ni changamoto kwa sababu wazazi wangu hawakuweza kufika. Baada ya kunani kabidi nikawa nimetibiwa kwa kimsamaha kwa njia ya serikali. Nashukuru Mungu kwa sababu kipindi nimefika pale ilikuwa ndio Wachina wamefika. Kwa kweli wakawa wametoa msaada, wakawa wamenitibia pale vizuri tu kiuhakika. Nimetibiwa pale baada ya miezi 2 nikatoka pale nikawa nimeenda kwa ndugu yangu fulani kule Bomba Mzinga Iseri kule Tabora huko. Nikakaa pale kama mwezi mmoja ndio nikawa nimerudishwa wapi nyumbani Mpanda. Kwa kweli nilipofika nilipata changamoto sana kwa sababu nilikuwa sijazoea kuwa mlemavu nikiwa mzima. Kwa kweli nilihangaika sana, maisha yangu yalikuwa magumu mno. Basi wazazi wangu nikawa vile walinitelekeza, wakawa wameniacha nyumbani pale wakaenda shambani. Mimi nilikuwa sina uwezo wa kwenda mashambani sasa kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kutembelea hata mti, siwezi kutokana na upande wote mzima haupo mikono wala mguu. Kwa kweli nilihangaika sana, nimekaa hapo, wakaanza majirani wakawa wananisaidia saidia pale. Namshukuru Mungu. Hatimaye hadi kidogo mama akawa amerudi pale, akawa amenichukua, tukapata usafiri tukawa tumeenda shambani wote. Nimekaa huko, nimekaa huko, hatimaye nimehangaika, yani kiujumla nimeishi katika maisha ya mateso makubwa sana.
Ama kwa hakika Mungu hawezi kumtupa mja wake, na Mungu ndiye anayetengeneza kiumbe kinachojitosheleza, lakini inapotokea kiumbe anapoteza moja ya kiungo muhimu mwilini mwake, Mungu hutoa mbadala wake.
Nikawa nimeenda kwa fundi basikeli, bwana, naomba unisaidie nishirikishe kufanya biashara nani kazi hapa nione kupata 200 200. Basi nikaanza kutengeneza tu basikeli hapo, tengeneza basikeli pale. Sasa nikaona tena napo hali inakuwa ni ngumu. Ikabidi majamaa walikuwa wanafanya kazi ya mkaa. Wakaniambia bwana, kazi ya mkaa ina faida nzuri. Basi tu ndo nikawa tukaanza kwenda wote porini, tunaenda kulangua tu biashara huko tumekaa, naleta najishughulisha hivyo kidogo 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 kidogo. Hatimaye hadi ikafikia muda nikahitaji kwamba ufanye nioe.
Naam, nimekuja katika familia hii ya Masima ambaye ni mtu mwenye ulemavu tangu mwaka 1999 amepata ulemavu, lakini amebahatika kuoana na mke wake ambaye wamepata watoto watatu.
Baada ya kumpata mke wangu ambaye tunaye hapa, kwa kweli nilipata changamoto kubwa sana. Kwa sababu baada ya kwenda kwao walikataa kwamba hamna, tutaki nini na nini, mambo mengi, kwa sababu tushaliziana mimi na yeye. Kwa hiyo tuliweza kuishi naye japo kwa katika mazingira magumu magumu mara ya kwanza. Tukakaa, baada ya kuna nini tukapata mtaji kidogo, tukaingia sokoni, tukafanya biashara hapo. Tumepata ka hela kazuri tu, kakuendelea maisha kidogo kidogo hapo hapo.
Wahenga wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Masima Alfredi alivunjika mguu na mkono miaka 39 iliyopita, lakini viungo vingine vipo salama.
Kipindi wakati mwenzangu ananitafuta, nilipata na changamoto kubwa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nililizia kutoka ndani ya moyo wangu, nilimpenda jinsi alivyo. Maana kipindi wakati naenda kujitambulisha kwa wazazi wangu, walisema hauwezi ukaolewa na mtu mlemavu. Nikasema mimi nimeridhika naye, wakakataa, lakini mimi tuliliziana naye, ikabidi akamenioa.
Kwa changamoto ilikuwepo, lakini namshukuru Mungu changamoto ile iliisha. Wenyewe walivyomuona kwamba ni mlemavu ndio maana walikataa kwamba ili nisiolewe naye. Lakini mimi nilimpenda kutoka na ulemavu wake alivyo hivyo hivyo, nikalizika naye. Kwa hiyo niliwaacha wazima, lakini nilimpenda yeye kutoka moyoni. Mpaka leo bado naendelea kuishi naye.
Katika eneo ambalo watu huwa wanabarikiwa ni kwa karibu na watu wasiojiweza, na tafsiri ya watu wasiojiweza ni pamoja na watu wenye ulemavu. Ingawa Masima Alfred Mungu amemwachia akili.
Ombi langu kwa Watanzania, kama inawezekana, ili angalau kidogo nipate uheni wa maisha, kama inawezekana ningepata usafiri wa kubebea, nikaenda hapo nabebea mkaa, kama nakamtaji kidogo, ingalau mambo ya ingalau ifanyeje yaendeende kidogo, kama inawezekana kupata kabajaji kakubebea, naweza nikashukuru.
Ni mle mwenye anatembea anapata shida sana. Kwa kama uwezekano wa kutusaidia kama upo, naweza tukamshukuru Mungu. Yeye anachohitaji sana namna ya usafiri. Na maana anasumbuka sana kupakiza mkaa kwenye basikeli mpaka kuja kufika hapa. Lakini kama kuna uwezekano wa kupata angalau hata kile kichache chenye amekisema, tunaweza kumshukuru Mungu.
Majirani ya familia hii ya Masima Alfred wanaweka uzito kuwaomba Watanzania kumjaribu Mungu katika kutoa sadaka ili Masima Alfred aweze kujimudu zaidi katika shughuli zake.
Mimi kama jirani na watu wengine na serikali kwa ujumla, tunaomba tu mumpatie kampani au msaada, muongeze vitendea kazi na msaada wote ambao unaona kwamba huu unaweza kumsaidia ili kuendesha nini maisha, kwa sababu ni mtu ambaye bado umri bado na wanaendelea kupata familia, watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji kufanya mambo mengine. Kwa hiyo najua peke yake hatoweza, isipokuwa sisi binadamu ambao tumekamilika na tuna uwezo wa kufanya msaada wa aina yoyote ile. Ombi langu kubwa kwamba tuendelee kutoa msaada, tumtazame kwa namna nyingine.
Ninachojifunza kwa Masima Alfred kutokukata tamaa na kugeuka kero na mizigo kwa watu. Badala yake akipatiwa mtaji na nyenzo zingine, anatoa kipaumbele kwa watoto wake kwenda shuleni.
Mimi nilifeli, niliishia njiani darasa la 4. Ila nahitaji watoto wangu kama ikiwezekana, yani wasome mpaka wenyewe washinde wenyewe. Kwa sababu wasije wakaishia kama jinsi mimi nilivyoishia, hapana, ila wao takiwa waendelee kabisa.
Kipindi wakati nasoma niliwahi kuacha mapema, ila mimi kwa saizi kwa ajili ya watoto wangu nataka watoto wangu wasome, sio kama mimi jinsi nilivyoacha shule mapema. Nataka watoto wangu wasome.
Hitaji vitendea kazi. Ukiwa na msaada, Mungu atakubariki utakapomwona Masima atakapokwenda kuwa na maisha yake mazuri, ndivyo ibada yako na Mungu ataendelea kubariki hata utakapokuwepo, hata siku ambayo utaondoka duniani, lakini Mungu ataendelea kukurehemu. Kutoka katika eneo hili la Kichangani, kata ya Nsemulwa, manispaa ya Mpanda, mimi ni Hosea Chewa, TBC.